Richard Mganga Ndassa atafuatiwa na Mheshimiwa Janet Mbene. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Naibu wa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini tu niseme kwamba naunga mkono bajeti kuu ya serikali kwa 100%, na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake yote kwa ujumla. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu wa Spika, ni bajeti nzuri sana, na mimi niliyekaa muda mrefu kidogo humu ndani naifananisha bajeti hii na bajeti ya mwaka kama 2005 2006 kama sio 2004 ilikuwa chini ya awamu ya Mzee Mkapa. Ilifuta kero zote ambazo zilikuwa zinatatiza kwa nchi yetu, na hii imetokea. Nikushukuru sana Dr. Mpango kwa usikivu. Nikushukuru sana pamoja na wataalamu wako. Naomba tuendelee hivi kwa sababu kwanza kwa kitendo cha kuondoa hizi ada na tozo 54 ni jambo la kujivunia, ni jambo la kimapinduzi, itainua uchumi, na hiyo ni kwa sababu utakuwa umewajali wananchi wa Tanzania. Naipongeza sana serikali. Na ushauri mmoja au mbili katika mapato ya serikali, nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wataalamu wako, hebu tujaribu kuangalia. Mimi bado huwa najiuliza kwa nini huu mpango wa PPP hatuutumii? Una tatizo gani? Hebu tukae tujifikirie mara mbili mbili. Tukiutumia na sheria tumeshatunga na sheria, tukiutumia una matatizo gani? Tukae tujipange vizuri. Lakini ushauri mwingine ni kushauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, serikali inaweza ikaongeza vyanzo vingine kupitia dhamana ya serikali za mitaa, municipal bonds. Nafikiri nikisema hivyo unanielewa. Hiyo itasaidia kuongeza vyanzo mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mbali na kuipongeza serikali kwa kazi nzuri sana iliyofanya, mimi kama mwananchi mbunge wa jimbo la Sumve wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza, nikisimama mbele yako Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, serikali yangu ambayo ninayoiamini sana, naulizwa sawa, mmeondoa tozo na ada 54, mimi mkulima wa zao la pamba nafaidika nini na tozo hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo wananchi wa mkoa wa Mwanza wilaya ya Kwimba, lakini na wilaya zingine zinazolima zao la pamba, wakulima hawa wanahangaika kama watoto wa bata. Zao la pamba sijui lina mkoso gani zao la pamba. Pamba yao wanahangaika, hawajui wapi waipeleke, wapi wauze. Leo msimu wa pamba ulianza tarehe 2 mwezi wa 5, na hili tunalisema tarehe 2 mwezi wa 5, mpaka leo hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoendelea. Zao la pamba hili limekuwa kama vile adhabu kwa mkulima. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe unajua mazao haya matano haya major crops yanakuongezea uchumi kwenye hela za kigeni, lakini wananchi hawa wanajiongezea kipato. Sasa leo mazao haya, mojawapo zao la pamba, leo tumelitelekeza, wananchi wanahangaika. Bei leo, tena bahati nzuri waziri wa kilimo hayupo, lakini wameenda huko wameona hali halisi. Leo mi mbunge, message nilizonazo, simu ninazopigiwa zaidi ya 100 wanauliza, Mheshimiwa mbunge, pamba yetu tutaiuza wapi? Tupeleke wapi? Serikali naomba hili tuchukue hatua za haraka, kwa sababu wananchi hawa, kama wananchi hawa watauza pamba yao, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kama wananchi watauza pamba yao, watakwenda dukani watanunua simenti, Watanunua mabati, watanunua mbao na pesa itaingia kwenye circulation. Hawa wanaouza vifaa vyao pesa zao watalipa kodi. Lakini kama leo pesa zao mabati, pamba yao imekaa nyumbani, imerundikana kwenye maghala, hamna mnunuzi, mwathirika namba moja atakuwa ni mkulima, lakini na serikali itakosa kodi yake. Niombe sana Mheshimiwa Naibu wa Spika, alafu mimi niombe ikiwezekana waziri mwenye dhamana ya kilimo, waziri mwenye dhamana na viwanda, tuache kufanya siasa kwenye kilimo cha pamba. Naona tunafanya siasa. Kinachotokea sasa, kuna mawakala wako kule ambao wanasema sisi tunazo pesa, tunanunua kwa kilo shilingi 1200, lakini wanawapa watu pesa, wanakwenda kununua kwa shilingi 500, 600, 700, lakini huku wanasema tunanunua kwa shilingi 1200. Na hawa ni wafanyabiashara, wanunuzi wapo. Na bahati nzuri serikali inafahamu tunawachezea wakulima, tunawanyanyasa wakulima wa zao la pamba. Niombe sana serikali ya chama changu, najua ni sikivu sana kwenye zao la pamba, na imekuwa kila msimu, misimu yote, mara unapotaka kuanza msimu wa pamba utasikia mara bei imepanda, mara imeshuka, mara imepanda, mara imeshuka. Niombe sana, lakini ukienda kwa umbali zaidi, bei ya pamba unakuta wanauza mpaka shilingi 1500, 1400. Lakini ukija huku, kwa mfano hata leo kama nilivyosema, mawakala hawa ambao ndio wanunuzi, nafikiri kuna kamgomo baridi, serikali iingilie kati, huu mgomo baridi uliopo iutatue. Hii sio bure. Wanataka wawapandie wakulima wa zao la pamba ili kusudi wawaibie zaidi. Kwa kufanya hivyo, hata sesi ya halmashauri kwa zile bilioni zako 780 na ngapi sijui, huwezi kuzipata kwa sababu sisi Mwanza tunategemea pamba. Lakini ili pamba yetu iuzwe hii na kwa kuona lazima ipitie kwenye vyama vya ushirika na kadhalika. Sasa kwa kufanya hivyo, ile pesa yako mheshimiwa huwezi kuipata. La mwisho, nimeona kwenye Finance Act, but nikushukuru sana, safari hii hujagusa swala la gaming board, kwa sababu kama ulikuwa unagusa, kuna watu wanapita pita na wameshapita na wameshawasikia, wanataka kuondoa ile VAT ya 18% kwenye winning tax. Naomba mheshimiwa, tafadhali tafadhali sana usikubali, kwa sababu pale kuna mapato ya kila mwezi unapata bilioni 3, bilioni 3 mara 12 zaidi ya bilioni 36. Usikubali hata kidogo, fumba macho, nenda hivyo hivyo kama ulivyoanza zamani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini niombe sana swala la pamba, serikali, serikali, pamba, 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 boroba, boroba, pamba. Naomba sana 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 serikali iingie kati. Naunga mkono hoja.
Asante sana.